Ndugu zangu, Mheshimiwa Mbunge Michael Kembaki, pamoja na mambo mengi na shughuli nyingi na ratiba kubwa tulizokuwa nazo siku ya leo, nilipomwambia taarifa hii ya kwamba aje kuabudu na sisi, tulishauriana sana, tukasema hata kama tukisogeza muda ili aje, bado kuna mahitaji tupate mradi, na mimi nikiwemo CPCT. Akaniagiza nije na sadaka ya shilingi 300,000 kwenye ibada hii. Pamoja na mambo yote, naomba nikabidhi shilingi 300,000 keshi, sio ahadi. Lakini niseme nimekuja mimi kwa kuwa anakuja yeye kuabudu na sisi, atakuja kusema zaidi. Hata Yesu wakati wanafunzi wake walikuwa wakienda, kuna mengine alikuwa yatokea kina Petro, lakini Yesu alipokuwa anafika mwenyewe, yale ambayo Petro alikuwa yawezi, Yesu amewatuma nendeni. Yesu alipokuwa tu akitua, yalikuwa yanawezekana. Kwa hiyo ninaamini siku akiingia mwenyewe hapa, yote yatawezekana. Mungu awabariki. Naomba nikabidhi shilingi 300,000 ya Mheshimiwa Michael Kembaki. Amen. Baada ya kusema hayo, naomba pia na hili ya Mheshimiwa Michael Kembaki taingia huko. Niwashukuru sana kwa mwaliko wenu na niwatangazie wananchi wote wa Tarime, ofisi yetu ya Mheshimiwa Mbunge iko wazi kutoka Jumatatu saa 2 mpaka Ijumaa, nami niko pale ofisini. Kwa kama kuna jambo lolote, karibu. Tunapenda kushauriana, tunapenda kushirikiana, tunapenda kupeana ripoti zozote. Kikubwa ni kuitumikia nchi yetu na Tarime yetu na kanisa letu. Lakini zaidi ya yote niombe maombi yenu.
Sana. Kwa jina mimi naitwa Mchungaji Zablon Marco Makala, ni mchungaji wa kanisa la TAG na pia ni mwenyekiti wa Umoja wa Makanisa ya Kipentekoste, kwa kifupi tunaita CPCT. Na ninashukuru sana kwa ajili ya ujio wa Mheshimiwa mbunge kwa siku hii ya leo. Na siku ya leo ilikuwa ni siku ya changizo kwa ajili ya mradi mkubwa miongoni mwa miradi mingi ya CPCT ambayo tumekuwa tumehitaji kwa siku ya leo, lakini tulikuwa na mradi wa kununua viti visivyopungua 200 na changizo hili tumelianza tangu mwezi uliopita.
Sana. Mimi naitwa Mchungaji Daniel Nyambweso wa kanisa la PAG, pia ni askofu wa jimbo wa kanisa hili katika jimbo la Mara. Mimi ni mchungaji wa kanisa hili hapa ambao umefika leo. Ninafurahi sana kwa ujio wa mtumishi wa serikali, mbunge wetu, kwa sababu kufanya hivyo imetupa hamasa na imetupa muda mzuri wa kujua kwamba mbunge yuko karibu na sisi. Kila mara tulikuwa tunamwona mbunge mbali, huenda ni mtu ambaye haingiliki, lakini kwa hii tumegundua kwamba mbunge wetu yupo ndani yetu na yuko tayari kufanya kazi na sisi.
Kwa majina naitwa Rosalia Damas Kagere. Mimi ni mwanakwaya katika kwaya ya Mtakatifu Luka ambayo ipo katika kigango cha Mtakatifu Luka. Sisi kama wanakwaya wa Mtakatifu Luka, kwanza tumeufurahia ugeni wa mbunge kwa sababu ametusapoti kwa kiasi kikubwa. Sisi kama wanakwaya tayari tulikuwa tumeshaweka changizo letu na kila mwanakwaya alikuwa ameshachangia shilingi 50,000. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwa mchango tuliopata kutoka kwa mbunge ametusapoti pakubwa, ambapo tutaweza kupata kinanda kwa ajili ya kuendesha kwaya yetu, lakini pia tuna malengo ya kupata sare.
Anajitolea katika sehemu mbalimbali, taasisi pamoja na taasisi hizi za kidini. Si mara yake ya kwanza kutoa mchango wake katika kigango hiki, hii ni mara ya pili, na pia kama alivyotuahidi kwamba ataendelea kutupa ushirikiano, Na kweli waumini na wapenzi wa mtaa wanaamini kwamba anazidi kutoa ushirikiano, kwa sababu hii pamoja kwamba hao ni Wakristo tu waliofika, lakini pia hata mtaani wanajua kwamba leo ni harambee na ofisi ya mbunge ndio inakuwa mgeni rasmi. Basi kwa mapendo hayo tuendelee kumwombea aendelee pia kuchangia kama Mungu alivyomgusa na.
Kwa majina naitwa Joseph Range, ni mzaliwa hapa Tagota, ni mwanzilishi wa kigango hiki. Kwa kweli tunashukuru kwa mchango ambao mmekuja kutuunga mkono, kushirikiana na sisi. Mmeliona hili kanisa kwamba bado hiki kigango bado ni kibichi, kinahitaji bado msaada wenu, na tutakapowahitaji tena msichoke kuja kutuchangia.